Unaweza ukakata kaba shingo ya kola ya humu. Kola ya humu yenyewe sio kazi kukata. Unakata tu stand kola hivi, unakunja hivi. Unatakiwa uangalie kwamba kola yako inatakiwa iwe na inchi ngapi. Sawa, inchi ngapi? Kwa mfano hii ya kwangu nataka niweke iwe na inchi 2. Sawa, nikishona nikimaliza ibaki na inchi 1. Sawa, kwa nitaweka inchi 2 hapa hapa. Sawa. Kwa hiyo ukishona ukimaliza unaweza kubaki inchi 1.5 au inchi 1 na robo tatu. Kwa hiyo itakaa hivi. Sawa. Hii hapa kwa sababu shingo hapa ipi hapa ni 16 tutakapokuwa tumeshona huku na huku. Kwa hiyo tutabidi tupime hapa 16 shingo ya kaba shingo sasa 16 hii hapa 16. Unapokuwa unapima uachie ile ya kushona hapa kwamba uzi utakuja upite hapa kushuka na huku 16 iko wapi? 16 ni hii hapa. Kwa hiyo uzi utakuja upite hapa. Sawa. Hivi. Kwa hiyo nikija nikipima jumla ya hapa kuanzia mwanzo mpaka mwisho nitapata 17 ile ile. Kwa hiyo nitaikata 17 kama ilivyo huku. Kwa hiyo nikishona bega na bega itapungua 16, na huku nikija nikishona huku na huku itapungua, itabaki 16 kama ilivyo. Kwa hiyo itakaa hivi. Sawa. 16. Kwa hiyo huku unaweza ukapasua hivi. Sawa. Ukikipasua hiki kinakuwa ni kistendi kimoja. Utaweka stiff. Unaweza ukaweka stiff vipande vyote viwili, haina shida. Weka stiff vipande hiki na hiki, ndio unakuja unavishona tena kama vilivyokuwa, unavishona kwa ndani, unakuja unageuzia hivi. Sawa. Kwa hiki hapa kikaba shingo hiki ndio kinakuja hapa. Unaanza kukishona hapa kinakaa hivi. Sawa. Kaba shingo inakuwa hivi. Sawa, utakapokuwa umeshona. Mimi naelekeza kwa vitendo hapa, sio kazi kushona. Kwa hapo mtakuwa mmeshaelewa kabisa kwamba unashona hivi, unashona hivi. Mwenye swali atauliza. Sawa. Kwa hapo na umemaliza gubeli lako. Hapa kitakachobaki kabla ya kuweka shingo sasa hii, kuna yale malinda ambayo tunataka tukate hapa yakae humu kabla ya kuweka shingo. Ukishaweka humu ndo unakuja unaweka hii kaba shingo yako hapa. Usiweke shingo kabla hujaweka hayo malinda hapa, kwa sababu malinda yanatakiwa yashike hapa, yashike kwenye hiki kipande cha mbele upande huu na upande huu ili yaning'inie hapa. Sawa sawa. Ngoja nionyeshe jinsi ya kukata afu nionyeshe jinsi ya kuweka hapa. Unataka kukata hayo malinda, kata kwanza kisolo cha kutoboa. Kwa mfano kama hivi mimi nitakunja hii, yaani nitakunja mara moja. Kisolo cha kutoboa nadhani unajua kukata, utakunja hivi, sawa, mara moja, alafu utakuja ukunje mara mbili hivi. Tutafute solo ya kutoboa. Alafu hapa kwenye incha hapa ndio tutakuwa tutafute solo ya kutoboa. Hii hatupimi huku, tunatafuta solo moja kwa moja kwa sababu hapa tunatafuta hicho kiurembo. Tapima hivi kwamba solo yangu kutoboa inafika wapi, inafika hapa. Kwa hiyo nitapiga raundi kama hivi ilivyo hivi. Sawa. Kwa raundi hii itaipima hivi. Sawa. Itaipima inchi ngapi? Hapa inchi, labda tufanye vilinda vya inchi ngapi? Vya inchi 3 au inchi 4 pamoja na kupinda. Kwa hiyo nitapima inchi 4. Kwa hiyo nitakuja nipime hapa, kutoka hapa mpaka hapa ni inchi ngapi? Ni inchi 8. Kwa hiyo nitapiga raundi tena ya inchi 8 hapa ili kutafuta kilinda cha upande mmoja. Sawa. Kwa nitakata hivi. Yaani ni rahisi sana, sema tu ndo hivyo. Kila mmoja amepewa upeo wake jamani. Kwa ndo nipo kwa ajili yenu, kwa ajili ya kuwafundisha vitu kama hivi. Mwenye swali asisite kuuliza. Itakaa hivi. Kwa hapa utapasua hivi. Sawa. Ukipasua hivi maana yake hapa hiki kitakuwa hivi kirefu hivi. Sawa. Kwa unapokuwa kirefu hiki unaanza kupanga hivi. Sawa. Ngoja kwanza. Anza kupanga hivi. Sawa. Ukianza kupanga hivi unashona hapa. Ukishona hapa hii tena unaileta hivi. Unashona hapa. Ukipanga hivyo na hii tena unaileta hivi. Sawa. Kwa hiyo inakuwa hivi. Na hii tena unakuja unaileta hivi. Sawa. Unashona hapa. Kwa hiyo unakuwa unaweza ukashonea kwenye kakitambaa kadogo, kwa mfano kitambaa kama hiki, uka umekiweka kwa chini, unakishonea hapo, unakishonea hapa, afu ndo kinakuja kinatengeneza chenyewe hivi. Kwa hiyo unakuja unakiweka. So unaona malinda yenyewe yanavyokaa tayari hapo, mtakuwa mmeshaelewa. Ngoja nipange vizuri. Unaona hapa? Kwa hiyo unakuja hii unaileta hivi hivi.
Kileta hivi unashona hapa, kileta hivi tena hivi shona hapa. Wakati unakuwa umepinda huku sasa, umepinda huku na huku pia unaweza ukawa umepinda ili uchafu usionekane. Si umeona malinda yanapokuja? Ehe, unakuja unaleta hivi. Umeona? Ehe, unakuja unaleta hivi, unakuja unaleta hivi. Yaani ni simple, very simple yani. Ndio maana mimi nawafundisha njia rahisi ili kusudi kwamba muelewe kwa haraka. Unaona malinda yanapokuja? Sawa, hivi. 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 Unaona? Kwa hiyo hivi vitambaa hivi unatakiwa uvika.